Paul Mackenzie, mkewe Rhoda na
Maweu na washukiwa wengine.
Maweu na washukiwa wengine wanawasilishwa tena kizimbani baada ya kukamilika kwa siku 30 ambazo mahakama ya Shanzu ilikuwa imeamuru wazuiliwe.
Na upande wa mashtaka unatarajiwa kuomba muda zaidi au kumshtaki Paul Mackenzie na washukiwa wengine.
Francis Mtalaki yuko katika mahakama ya Shanzu na anaungana nasi mubashara kutoka eneo hilo. Je, wamefika wale washukiwa na wale wenzao ambao wamekuwa wakikamatwa katika siku za hivi karibuni, ambapo tumekuwa tukiona kwamba kuna watu wanashikwa washukiwa. Je, pia na wao walifikishwa mahakamani?
Naam, Hassan Mugambi na Lulu, ni kwamba kile tumeweza kushuhudia, manake tayari Paul Mackenzie, mkewe Rhoda Maweu na washukiwa wengine wamewasili katika mahakama hii ya Shanzu muda mchache uliopita, na taswira ambayo ilikuwa hapo awali walipokamatwa na kufikishwa hapa ilikuwa ni watu 18, lakini wameongezeka kwa idadi hii leo wakiwa 34 ambao wameweza kufikishwa na pengine kuweza kutoa ile hisia ambayo wengi walikuwa wakisema kwamba wale washukiwa zaidi ambao serikali imekuwa ikisema wamewakamata walifikishwa katika mahakama gani hii leo, basi watakuwa ni wenye kufika katika mahakama ya Shanzu ili kuweza kujua ni kipi ambacho kiko mbele yao. Manake tunaarifiwa kwamba katika wale ambao washukiwa 18 ikiwemo Paul Mackenzie na mkewe, kwamba serikali inapania kuweza kuwashtaki kuhusiana na masuala ya itikadi kali, pamoja na pia uchunguzi ukiendelea. Wengi wanataraji kwamba upande wa mashtaka pia utakuwa unataka muda zaidi, manake katika msitu wa Shakahola bado ufukuzi wa maiti unaendelea, na awamu ya tatu inatazamiwa kuanza siku ya Jumatatu wiki kesho. Kwa hivyo wanatumia vigezo hivi kusema kwamba bado hawajaweza kukamilisha uchunguzi wao, na ule uchunguzi ambao wameweza, ushahidi ambao wameweza kukusanya kufikia sasa watakwenda kuutumia dhidi ya washukiwa hawa, ikiwemo mshukiwa mkuu Paul Mackenzie ambaye pia tunaweza kudhibitisha amefika katika mahakama hii ya Shanzu. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tunasubiri kwa sasa, na tunaarifiwa kwamba katika muda wa dakika 30 hivi wale washukiwa wote watakuwa ni wenye kufikishwa kizimbani kuweza kujua endapo hii leo watajibu mashtaka ambayo yatakuwa yanawasilishwa mbele yao na dhidi ya mbele ya Jaji Yusuf Shikanda ambaye ndo anashughulika na kesi hii. Lakini pia kuna tetesi kwamba huenda pia kesi hii ambayo inahusiana na Paul Mackenzie, endapo kutakuwa na swala la mauaji, basi huenda ikaweza kupelekwa katika ngazi ya mahakama nyingine, manake mahakama ya Shanzu haina uwezo wa kikatiba kuweza kushughulikia swala hilo. Kwa hivyo tutatupia macho endapo labda watakuwa wanataka muda kiasi gani kuweza kukamilisha uchunguzi. Hapo awali upande wa mashtaka ulitaka siku 90, siku 30 zimekamilika. Je, endapo wataitisha muda wa kiasi gani? Hayo yote tutaweza kufahamu endapo kikao hiki kitaweza kuanza rasmi, na pia upande wa mahakama utaweza kutoa labda muda wa kiasi gani ili waweze kukamilisha uchunguzi wao, manake kwa kufikia sasa ile awamu ya pili ya upasuaji wa maiti ndio imeweza kukamilika siku mbili zilizopita. Kwa hivyo watu wanataraji kwamba zile ripoti ambazo zitakwenda kutolewa na mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor bado zinaendelea kutayarishwa ili kuweza kufikishwa katika mahakama hii kama mojawapo ya ushahidi wa masuala haya ya Shakahola ambayo ni eneo ambalo limekuwa kwa mkasa, na hapa sasa tunasubiri hawa washukiwa 34 waweze kufikishwa kizimbani kujibu mashtaka ya mauaji na mashtaka ambayo serikali imekuwa ikisema kwamba tayari wamefanya uchunguzi wao wa kina na wanaendelea na uchunguzi zaidi ili kukusanya ushahidi dhidi ya Paul Mackenzie na washukiwa wengine. Hassan na Lulu.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa karibu zaidi na mengi kuhusiana na matukio ya mahakama huko Mombasa ni kwamba tutakujuza hapo mwendo wa saa 7, saa 10, saa 1 na saa 3.